Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa nilionayo hapa ni kuhusiana na MAYELE kutimka ndani ya YANGA na SUDI ABDALLAH kuweza kusajiliwa ndani ya timu ya YANGA. Chanzo changu makini kutoka Global Online TV kinasema na kuelezea taarifa hiyo kwa kina. Habari kamili iko hivi. Inasemekana kwamba kwa sasa ni rasmi kuwa mshahara wa aliyopewa FISTON KALALA MAYELE unamhararisha kuwa hata kuwa mchezaji tena wa YANGA African msimu ujao baada ya kuomba kwenda kukipiga nchini Saudi Arabia, huku YANGA wakilambishwa zaidi ya bilioni 1.2 kama dau la usajili. Mbali na hapo, MAYELE mwenyewe amepewa shilingi milioni 400 kama fedha za usajili na mshahara wa dola 25,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 60.7 kila mwezi. Kwa sasa ninaweza kukuhakikishia kabisa kuwa MAYELE anaondoka kwetu na ataenda kucheza huko Saudi Arabia ambapo amepata moja ya timu imempa zaidi ya mshahara wa shilingi milioni 60 kila mwezi. Mshahara huo umekuwa ni mkubwa kwetu, hivyo tumeshindwa kumbakiza, kwani pia wamempa dola za Kimarekani 200,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 486.1 kama sehemu ya usajili wake huku kwetu, wakitupatia hiyo zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania ili tuweze kumwachia, kilisema chanzo hicho. Wakati MAYELE akijiandaa kusepa, tayari YANGA wameshaanza kusaka mbadala wake na jicho lao limeangukia kwa striker mwili Jumba SUDI ABDALLAH, raia wa Burundi aliyekuwa na ufalme wa kutosha nchini Iraq. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia mbadala wake MAYELE, ambapo sasa msimu ujao tuna uhakika tena wa kwenda kutamba na bonge la striker wa mabao na mkali wa kuchana nyavu. Jamaa amekubali kujiunga kwetu kwa dau la milioni 400 tu, huku kila mwezi akiomba mshahara wa milioni 25, fedha ambayo ni nafuu zaidi kwetu baada ya kushindwa kumbakiza MAYELE, kilisema chanzo hicho cha kuaminika kabisa. Hizo ni taarifa kubwa zaidi ambazo zinazidi kutikisa mitandao ya kijamii kwa upande wa YANGA. Una yapi katika habari hizi na nyinginezo? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.